إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى في كتابه: إن للمتقين مفازا. Enyi waja wa Allah, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo kufuzu kukubwa, ndiyo ufaulu mkubwa ambao nitaupata mimi na wewe na wengine, ni kule kumcha Allah tabaraka wa taala, kama Allah alivyosema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamefaulu, wamepata kufuzu wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama kikao chetu cha leo tutazungumzia uharamu wa mwanamke kutoka nje ya nyumba yake hali ya kuwa amepaka manukato. Ndiyo kitakuwa kisimamo chetu cha leo. Tutazungumzia walau kwa uchache katika mada hii ya leo. Na leo tunawaona wanawake wengi sana wakitoka katika majumba yao, wanakuwa wao ni wenye kujipulizia manukato, wenye kunukia manukato. Na aliyakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakataza wanawake katika jambo hili. Naye amekuja maneno mengi ama zimekuja kauli nyingi za wanazuoni Kauli hizi ambazo zimetanguliwa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwanamke yoyote yule atakayejitia manukato akapita mbele ya watu, watu wakapata ile harufu ambayo mwanamke yule aliyojiwekea katika mavazi yake, basi atakuwa mwanamke huyo amezini. Na hadithi ya pili, rawa al-Imamu Muslim, hadithi ya pili ambayo ametokea al-Imamu Muslim, mmoja wenu wanawake atakapokuja kuhudhuria swala ya Isha, basi asijitie manukato usiku huo. Na katika nyingine ambayo mpokezi na ni huyu al-Imamu Muslim, atakapokwenda msikitini mmoja wenu katika wanawake, basi asiguse, asipake manukato, asipake manukato. Abu Huraira radhi za Allah zimwendee, naye alikutana na mwanamke aliyejitia manukato, akasema, waenda wapi ewe mja wa Allah? Yule mwanamke akasema, nakwenda msikitini. Abu Huraira akamwambia, na umejitia manukato kwa ajili yake? Yaani kwa ajili ya msikitini kwenda umejitia manukato? Mwanamke yule akasema, naam, ndiyo. Abu Huraira akasema, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mwanamke yeyote yule atakayetoka nyumbani kwake kajitia manukato aliyakuwa na huyo mwanamke anakwenda msikitini, basi Allah atokubali swala ya mwanamke huyo hadi atakaporejea kuoga kutokana na manukato yale, kama vile anavyooga kutokana na janaba. Al-Imamu Albani Allah mrehemu ametahiki juu ya kisa hichi akisema, iwapo ni haramu kwa mwanamke aendaye msikitini, je, hukumu ni ipi kwa anayeenda sokoni, kupita vichochoroni na njiani? Hamna shaka hiyo ni haramu zaidi na ni kosa kubwa zaidi. Tunawaona dada zetu wanapita mitaani hajakuwa wenye kunukia manukato na mengine yasiyokuwa manukato, ni wenye kunukia aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na hakika mwanamke kutoka nyumbani kwake aliyakuwa akajitia manukato na akajipamba na kujipodoa ni katika madhambi makubwa, hata kama akapewa idhni na mumewe. Hata kama mumewe kakupa idhni, wewe jipulizia manukato, jipake manukato, hata akiwa amekupa yeye idhni hairuhusiwi. Hata akiwa yeye amekupa idhni, hakuna shida wewe paka ya manukato. Amesema Sheikh Al-Albani Allah mrehemu, idha kharajat almar'at min baitiha muta'attilan mutazayyinan min kaba'iri walau kana adna li zawjiha. Anasema almuhadithi alimamu al-Albani, Allah mrehemu, hakika ya mwanamke kutoka nyumbani kwake aliyakuwa amejipaka manukato, amejipamba mapambo yanaonekana, ni miongoni mwa madhambi makubwa, hata kama amepewa idhni mwanamke huyo na mumewe kuvaa hayo mavazi, kujipodoa na kujipaka manukato, akapita kwa watu akanukia kama tulivyoelezea. Hiyo ni miongoni mwa madhambi makubwa, hata kama mwanamke huyo amepewa idhni na mumewe. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule, ujumbe huu utakapoupata, basi jihadhari na hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo amelieleza kuhusu kujipaka manukato na kutoka katika nyumba yako. Ujihadhari na hili. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukataza wewe mwanamke kutoka katika nyumba yako aliyakuwa umejipamba mapambo mazuri yenye maurembo, ukajipaka manukato, kisha ukapita kwa watu, wewe sawa sawa utakuwa umezini. Ama hadithi nyingine, simulizi ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimwendee, alimsimulia, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrudisha mwanamke ambaye alikuwa amekwenda msikitini kuswali akiwa anajitia manukato, arudi nyumbani kwake na aoge josho la janaba kwa kule kwake kutia manukato. Kwa hiyo haifai kabisa kujitia manukato na ni dhambi kujipamba mwanamke mapambo yenye marembo rembo kisha akatoka nje, hata kama umepewa idhini na mumeo. Na aina yoyote mapambo mbele ya shemeji zako au mbele ya mtu yoyote mwingine ambaye si mzazi wako, ndugu yako au mumeo, hata kama ni jamaa zako, mfano mtoto, mjomba, shangazi, mtoto wa ami yako, ndugu ya baba yako, mama mkubwa, wote hawa na wengine wote ambao hawakutajwa katika haya. Kwa hiyo jihadhari ewe mwanamke katika kujipamba, kuchukua manukato ukajipaka kisha ukatoka kwa watu, basi jua utakuwa umefanya moja katika dhambi kubwa. Na al-Imam al-Albani anasema baadhi nisaa idha kharajat, anasema baadhi ya wanawake wakitoka katika majumba yao, ni wenye kujipaka manukato, wenye kujipamba, na wakibakia katika majumba yao wananukia vitunguu maji na vitunguu saumu. Hayo manukato unaojipaka pakie mumeo, hayo mapambo mazuri unayovaa mvalie mumeo ndani, na wala si ukaonyesha watu nje huko, basi utakuwa umefanya kabairu min kabairi dhunub, moja katika dhambi kubwa.
Walihadha alaqali ashkurukum an istimaikum wa jazakumullahu khaira.